Hii ni sehemu ya tatu ambayo ndo ya mwisho ya Arrival of Eagles. Kama hujaona kipande cha pili, kliki kipopo hapo juu ili ukatazame full recap. Baada ya kutoweka, akaja kutua kwenye chumba chake cha siri. Kwa heshima na taazima, akatoa kofia ili aongee na miungu yake. Mwili wa mke wake upo pale pembeni umetulia tu. Akaomba apatiwe nguvu na uweza mkubwa sana ili asizulike hata kidogo. Akaambiwa kuwa mwili wake utaunganishwa na bata mweusi, kwa hiyo uhai wake utalindwa na huyo bata mweusi, na hapo ndipo uzima wake utakapokuwepo. Huyu mwamba Baloti walimteka bwana, walimpa kipondo kitakatifu. Akiwa nusu kufa, wakamwambia kuwa kama unataka uwe huru tena, inabidi aape kuwa atawasaidia kuwapa taarifa yoyote ile watakayohitaji kutoka kwa mkuu wake. Yani wamtumie huyu jamaa kama kibaraka hivi, mpelelezi kwa bosi wake Ndumila Kuwili, atoe taarifa kwa bwana Ongwa awape wao. Mwamba akakubali bwana. Akafika kwenye jumba la dhahabu akiwa amepigwa kweli kweli, ila anachomshukuru Mwenyezi Mungu kuwa bado yu hai. Baada ya muda kidogo, mwamba akaenda kwenye chumba cha siri. Alipambana sana na kitasa pale, lakini hakikufunguka. Akaja kusachi funguo, alitafuta sana ila hakuzipata. Akatoa taarifa kuwa funguo kupata ni ngumu sana, ila akasema atafanya namna tu, atatumia njia mbadala. Leo anajifanya anaumwa sana. Bosi wake alivyomkuta akamwambia kuwa sawa, endelea tu kupumzika. Ukiona hali imezidi kuwa mbaya, chapu tu nenda hospitalini ukaone madaktari. Bosi baada ya kusepa, yeye akachukua nondo na kwenda kuvunja kitasa, kisha akaingia ndani. Hapa ameagizwa aje achukue yule bata mweusi wa mzee, kisha awapelekee wao. Mwamba aliogopa sana kubeba lile bata. Baada ya kulikamata, akaanza kujinyonga mwenyewe ese. Alianguka chini pale. Emu, naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Haya bana, huku nje bata limekuja kumpa taarifa jamaa kuwa kuna mdau mmoja kajichanganya kule ndani. Hapa mwamba baada ya kuzinduka akawa anaomba misamaha mingi sana. Anadai kuwa walimforce tu afanye vile, ila hakuwa na lengo kabisa la kumsaliti bosi wake. Kwa ulinzi zaidi akashikishwa ile pete ya ajabu. Bosi akadai hatoweza kumuua. Ghafla simu yake ikalia. Bosi akamwambia pokea hiyo simu alafu jifanye uko sawa kabisa. Alivyopokea akamwambia kuwa atamcheki baada ya dakika 15, maana bosi wake anaondoka muda sio mrefu. Kwa hiyo atamtumia location ili akampatie lile bata analolihitaji. Kweli bwana, wakapanga location ili bwana Aki apatiwe lile bata la uhai wa mzee wake. Aki alikuja kizembe sana, hivyo muda kidogo tu wakajikuta wametekwa. Halafu mmoja akaambiwa apeleke maagizo kuwa ndugu yao Aki ameshatekwa na mlinzi wao mmoja tayari kashakula chuma. Ukwa baada ya kupokea taarifa nzito ya utekaji wa kaka yake, akaingia ndani chapu kujiandaa. Huwa ana kakobe kake bana, kana mlindaga, anaongea nako ili kamprotect. Anaenda huko huko kwa mzee wake. Mkewe alikuwa anamzuia sana asiondoke, ila mwamba alikuwa ni mbishi kweli kweli. Huku upande wa pili mwamba anateswa kweli kweli, huku analazimishwa anywe maji mengi sana mpaka amalize. Imagine amalize lita 10 tu peke yake. Hapa kachoka kweli kweli, hawezi kunywa maji tena ise. Dogo kafika kukutana na mzee wake, akawa anajiamini kweli kweli, anamtaka kaka yake bana. Akataka amchape risasi baba yake, ila kila akipiga risasi hamna kitu aisee, inatoka hewa tu. Mzee akamtupia kimbola cha kutokuongea, akamfanya awe bubu maisha yake yote. Aisee, dogo huko alitoka pale kinyonge sana. Huzuni ikatanda kwenye hii nyumba. Aki ametekwa, Ukwa naye amefanywa bubu aisee, hawezi akaongea tena. Baada ya muda kidogo, besti yake mwenye michongo ya kumpeleka China akaja bwana, akawa anaongea naye pale, yeye akawa anatumia kidaftari kufanyia mazungumzo. Huyu jamaa baada ya kujua ukweli mzima akamwambia kuwa amke waende maeneo fulani hivi watapata tu solution. Wakafika kwenye tiba kwa mganga hatari sana, akamkamua uchawi wote ule alopigwa. Alimshukuru sana besti yake pamoja na yule mganga, ila wakamwomba huyu mtaalamu awaangalizie kama ndugu yao Aki bado mzima. Mganga akasema yuko poa kabisa, bado hawajamuua. Baada ya muda kidogo, Ukwa akarudi tena kwa mganga peke yake, akimuomba amsaidie atumie njia gani ili aweze kumuua mzee wake.
Pia amuokoe ndugu yake. Mzee mganga akasema ipo njia moja tu, hakuna nyingine. Njia ya kumuua yule jamaa ni kumkamata yule bata tu, bata wake wa siri. Huko akasema hiyo tumejaribu sana, ila imeshindikana na ni ngumu sana isee. Mganga akasema endeleeni tu kujaribu, maana hiyo ndo njia pekee ya kumuua yule jamaa, hakuna nyingine. Kweli bwana, leo akakutana na Nancy, akaanza kumpangilia mchongo na akadai kuwa atamlipa kiasi chochote kile cha pesa atakachohitaji. Nancy akasema kuwa atafanya free kabisa, maana hata yeye ana bifu kubwa sana na bwana Ongwa. Mchongo ukaanza. Kwenye supu nzito akaweka madawa ya usingizi. Kugeuka hivi chuma hii hapa, akashtuka isee, jasho jingi sana, ndoto mbaya sana hii. Mida ya asubuhi sana kamletea supu nzito mwamba. Jamaa akaanza kuigonga pale. Ghafla akaanza kukohoa huku anazidi kuchoka sana, kichwa kizito, kichwa kichwa, mara puu. Nancy akashika simu akampigia bwana Ukwa aje chapu sana, maana tayari ameshamlaza Mnyamwezi. Yaani alikufanya uwe bubu, tena leo unataka uende kwake? Je, akikuvunja hicho kiuno? Hapa mkewe analalamika mno, anamlalamikia mme wake kuwa kwa nini amejiandaa hivyo, anajiandaa ili aende kwa mzee wake. Ila mwamba kwa kuwa anajua anachokifanya, akatoa kale kakobe kake akaanza kukaaga ili aweze kusepa kwa ulinzi mwingi. Mke akawa anashangaa tu pale pembeni. Baloti kakuta bosi wake kalala pale, tena kalala kizembe mno. Akawa ana hofu huyu bosi asije akawa ameuawa. Akaingia chumbani akamkuta Nancy anapanga nguo chapchapu kwenye mabegi yake ili asepe. Jamaa likawa linamkazia, itakuwa kamuua bosi wake alafu anataka asepe. Likatoa simu ili liwacheki polisi waje chapu. Wakati kaanza kuongea hero kwa bwana afande, Nancy akabeba chupa na kumtwisha kwenye kichwa chake. Mwamba akazimia pale pale chini mzee. Chupa nayo ikapasuka. Mlinzi kufungua geti, mkwanja chali. Akajikuta ametekwa na kufungiwa kwenye kile kijumba chake. Bosi Ukwa anaingia kwa kitajiri sana. Akapishana na Nancy pale, yeye anadai ameshamaliza kazi yake. Hapa alipo anasepa aende kwao. Mwamba akazama ndani, akaingia mpaka kwenye kile chumba cha siri, akamkuta mama yake bana. Aisee, alilia sana, alilia kwa uchungu mwingi. Akatamka maneno ya kuita kale kakobe kake na kuanza kuneutralize na kuondoa nguvu zote zilizomo kwenye hivi vifaa vya kazi mpaka kwa lile bata. Lile bata likawa halina nguvu tena za kumzuia bwana Ukwa. Kiulaini sana mwamba akalikamata na kuanza kusepa nalo. Na hapo akampigia simu yule bodyguard wake aitwaye Alex aje abebe mwili wa mama yao ili wakauzike vyema. Baada ya muda kadhaa, mwamba anakuja anakuta mwili wa mkewe haupo. Kutizama bata lililobeba uhai wake nalo halipo aisee. Alihisi kudata, akachanganyikiwa huyu jamaa, bado akiwa akapoteza ramani, mawazo ni mengi kwa mkichwa. Ghafla simu yake ikalia, huko akamwambia, bata lako ninalo, kama unalitaka niletee kaka yangu na mimi nitakupatia hili bata lako. Mwamba alianza kuleta ubishi, huku akaanza kuliminya mikono lile bata. Huku nako upande wa pili mwamba maumivu ya mkono anayoyapata isee sio poa. Akaomba misamaha mingi sana na akataka wakutane haraka iwezekanavyo ili waweze kubadilishana. Kweli bwana, wakafika eneo la tukio, wakamtoa Aki akiwa kalegea mno, naye akatoa lile bata, wakakabidhiana pale chapu kwa haraka. Baada ya kufika home, Aki alikuwa anamlaumu sana kaka yake, kwa nini amempa lile bata, maana walilitafuta kwa muda mrefu sana. Ila Ukwa akamsanua kuwa hajampatia lile OG, kampa bata feki, bata la mchongo. Kweli bwana, mwamba kafika kilingeni kwake, miungu yake ikaanza kumgombeza pale, inamfokea kweli kweli kuwa hilo bata alilolibeba sio lile bata OG, amepigwa, yani madogo wamemzidi ujanja kabisa. Na hapa miungu ikachukia sana, ikampa masaa 48 arudishe lile bata, bila hivyo uhai wake utakuwa tahabani. Da, mzee baba aliumia sana, akatoka na bata lake pale la mchongo, sijui anaenda kunywa supu. Da, kistaarabu zaidi aliwafata madogo ili wampatie kiroho safi lile bata lake. Wakamwambia kuwa ameenjoy sana kumuua mama yao kwa ajili ya utajiri, hivyo sasa hivi ni zamu yake, naye inabidi alipie maovu yote aliyoyafanya. Akaamua waite wazee na akili kama madogo alivyomwambia. Kweli bwana, Akasema yeye ndiye amemuua mke wake kwa ajili ya utajiri. Hapa anaomba misamaha mingi sana. Akaanza kutoa siri zote kuhusiana na utajiri wake. Baada ya hapo akaanza kutoa hadi vifungu vya kwenye Biblia kuwa mtu akiomba msamaha anapaswa asamehewe. Wakamwambia kuwa hapana, kuna watu wengine waga hawafai kabisa kusameheka, amewafanyia ubaya mwingi sana. Hivyo wakamwamrisha mlinzi wao aende akalichinje lile bata, maana akilipiga kisu cha shingo atakuwa amemuua mzee Ongwa automatically. Mwamba naye alianza kulichinja lile bata, huku upande wa pili roho ya mzee Ongwa ikaanza kuuacha mwili taratibu kabisa. Waliuchukua mwili wa mama yao na kuufanyia mazishi ya heshima zote. Kila mtu akatoa ya moyoni kwa kumuhani mama yao. Hali ya huzuni ilikuwa imetanda sana maeneo ya pale. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Arrival of Eagles. Tupia maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.